Kazi yangu ni kuahirisha mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome neno. Fungua kitabu cha Warumi sura ya kwanza, nisome mistari miwili. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Naomba niruke kidogo nisome na katika fahamu zao Mungu aliwaacha wafuate akili zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Niseme kwa ufupi sana. Injili inayohubiriwa hapa kwa kweli ni injili ya kutuponya, ni injili ya kutuokoa. Biblia inasema hivi, walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, bali mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Sikiliza mtu wa Mungu, watumishi wa Bwana wanapohubiri neno alafu wewe ukalikataa, unamuona Mungu kabisa anavyotembea, alafu wewe ukamkataa, Biblia inasema mioyo yetu inakuwa imetiwa giza, na hilo giza linatutia ujinga. Mstari wa pale chini anasema kwa sababu walipomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha ili wafanye yasiyopasa. Ukitaka duniani ufanye mambo yanayopasa, ufanye mambo yanayoeleweka, ni lazima umkubali Bwana ili na yeye akukubali wewe. Akikukubali wewe, utafanya mambo yanayopasa, utafanya mambo ambayo jamii itayapenda. Bwana Yesu asifiwe. Injili imehubiriwa kwenye viwanja hivi, kila mtu amefunguliwa ufahamu wake, kila mtu amemuona Bwana kwamba huyu anayetembea ni Mungu. Dhambi imekemewa kwa nguvu zote, lakini bahati mbaya wako watu wanaokaidi. Ukiondoka kwenye viwanja hivi, Biblia inasema akili yako itatiwa giza na wewe utaenda katika hayo. Ni vizuri jioni ya leo mtu wa boda umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kwenye jamii ufanye yanayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Mkubali jioni ya leo. Jamani, mimi sihubiri, acha niahirishe mkutano katika jina la Yesu aliye hai. Sante kwa watu wa boda. Ninaomba jioni ya leo, fungua akili zao, fungua akili za ndani za rohoni kwa jina la Yesu aliye hai, ili Bwana akili zao zisije zikatiwa giza wanapotoka kwenye viwanja hivi. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, tutetee watoto wako. Ninamuinua mtumwa wako, anaenda kusimama jioni ya leo, ukamtumie kama chombo, kila ila za adui zikanyamaze kimya katika jina la Yesu, amen. Watumishi wa Mungu, airisha mkutano huu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akatupe neema kuandaa mkutano wakati mwingine. Mungu awabariki sana. Asante.